Tukiweka vitu vitatu ambavyo vina maumivu makali sana kwa mwanadamu au vinaweza kumsababisha maumivu makali ni pamoja na kujifungua. Yaani yale maumivu anayoyapata ya uchungu na kusukuma na kila kitu kinachotokea pale ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakuwa na maumivu ambayo hawezi hata kuelezea. Mimi natumiaga nafasi hii kueleza na kuwatia moyo wanawake kwa sababu ile kazi nina uhakika sisi wanaume kuna namna ingetushinda. So na appreciate, lakini ninapokutana na comment kama hizi kidogo na mimi najisikia vibaya. Unajua hatuwezi kuamua nini kinatokea mbele au kesho, kwa sababu wapo ambao wanafata sheria zote, wapo ambao wanafata kanuni zote, wapo ambao wanasali sana, lakini atatoka nje gari itampitia, atagongwa na gari, ataumia, atafariki. So huwezi kuipredict kesho itakuwaje. Kupata changamoto haimaanishi umekosea sehemu fulani, au kutokupata haimaanishi vice versa. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba hizi mambo au haya mambo yanavyotokea ni huaga muda mwingine inakuwa tu ni mikono au inabidi upitie hilo ili ujifunze lesson fulani. Tukiziweka akili zetu kwenye positive way inatusaidia sana. Hii comment isikufanye wewe mwanamke ukaogopa ukaona kwamba ukijifungua kwa njia ya kawaida basi ni kisanga, ni kasheshe, ni kimbembe. By the way, ni miongoni mwa njia ambazo mimi nitakushauri kama unahitaji kujifungua basi tumia njia hii ya kawaida. Zipo njia ambazo wewe unaweza ukaona ni sawa. Wapo watu ambao wanakuja kabisa anasema mimi naomba mnifanyie upasuaji, nataka mtoe mtoto kwa njia ya upasuaji, siko tayari kusukuma. Wapo wengi sana, lakini trust me, this is the very best way ambayo unaweza kumsukuma huyo mtoto, na iliwekwa hapo ya asili kwa maana maalum. Zile changamoto, movement mechanism na kila kinachotokea unachokipitia wakati wa kujifungua na kusukuma mtoto ina maana sana kwa mama kabla ya kuwa na maana kwa mtoto. Kwa hiyo ina umuhimu sana. So nitumie nafasi hii kuwapongeza wanawake wote ambao wamewahi kusukuma. Kwa kweli si kazi ndogo. Sisi tutakwambia tu push, tutakwambia tu push, lakini si kazi ndogo. So kulingana na comment inavyoonekana, ningependa kuona comment yako wewe mwanamke ambaye umeshajifungua au haujawahi kujifungua. Basi weka neno kumtia moyo au kumfanya mtu mwingine alichukulia jambo hili kwa uchanya na awe tayari kujifungua kwa njia ya kawaida. Ukishare makala hii na rafiki utakuwa umetisha. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.